Kwa biashara ya kuchota maji tena hakuna, unakiingia pale.
Karibuni wanangu.
Ah, karibuni wanangu, karibuni jamani.
Asante sana, asante.
Karibuni.
Oh, karibuni.
Karibuni sana.
Asante.
Marahaba, karibuni jamani.
Marahaba mwanangu.
Shoma.
Karibuni. Karibuni baba.
Marahaba.
Shoma mama.
Marahaba mwanangu.
Kwema lakini.
Kwema
Karibuni sana.
Haya, asante sana.
za huko.
Hebu mlete cha kukalia hapo mumeo.
Karibu baba. Karibu sana.
Ah, mwanangu leo naona umeamua kuja kunitembelea baba leo. Karibu sana mwanangu.
Haya, asante. Asante sana baba.
Karibu sana baba, maana sisi kimila za kwetu wewe sasa ndo unakuwa mtoto wangu.
Ndio.
Huyu sasa kwenu.
Sawa sawa. Sasa mzee wangu, mimi nimekuja.
Naam. Ndio.
Ujio wangu mzee wangu utanisahame, lakini kwa swali ambalo naweza nikakuuliza mzee wangu, baba yangu mkwe, baba yangu, mama yangu, naomba mtanisamehe kwa maswali yangu haya ambayo nitakayeweza kuyauliza.
Sawa sawa.
Maswali yangu ni mawili tu mzee wangu. Binti yenu naomba mumuulize, je, hananidai au mimi namdai? Hilo ndio swali langu mzee wangu, naomba umuulize binti yako, nataka kujua.
Hapo mimi utakuwa hujanikwaza, ila kuna nini sasa? Maana sijakuelewa jinsi unavyoniuliza.
Sina lengo baya, ila nitaka mjue tu mke wangu Sami, je, mimi ananidai au mimi namdai?
Aha, maana inawezekana baba labda umepata minoti leo ukaona ngoja kwanza nikaimwage pale pale kwa baba. Haya. Mwanangu, mumeo anakuuliza mama, unamdai?
Hapana baba.
Humdai.
Ndio.
Lakini pia na yeye anakuuliza tena, wewe unamdai yeye?
Hapana.
Hapana. Anasema hapana.
Sawa
Ila sasa kama kuna hiyo mihela basi nipe mimi.
sawa sawa mzee wangu, kiukweli nina zawadi yake tu mke wangu.
Ndio. Ndio, ndio.
Mke wangu, ba mkwe,
Ndio.
mke wangu Sami, hiyo ni talaka. Talaka hizo nimekupa mbili, lakini nakupa talaka ya tatu, talaka ya mdomo. Kwa dini yetu ya Kiislamu inaruhusu kumpa talaka mwanamke kwa mdomo. Kuanzia sasa hivi Sami, popote nenda ukaolewe, si mke wangu tena. Sijashawishiwa na mtu, ni maneno haya yametoka katika kinywa changu na nimejishauri mwenyewe katika kichwa changu. Kuanzia leo hii popote nenda ukaolewe. Baba, mama, naomba mnisamehe sana kwa maamuzi haya ambayo nimeweza kuyafanya. Sina kinyongo naye, sina tatizo naye, ila mapenzi yangu kwake yamekwisha. Siwezi kuendelea kubaki na mtu ambaye moyoni mwangu hayupo. Nimeamua nimrudishe nilikomtoa. Kuanzia leo sio mke wangu. Naomba kama maamuzi haya yatakuwa wazo wangu yamewakwazeni, nimewaudhi, naomba mnisamehe.
Subiri kwanza, subiri kwanza,
Etugi.
Mzee wangu, mimi sina muda wa kusubiri sana kwa sababu bodaboda nimeiacha hapo inanisubiri mzee wangu.
subiri kwanza nikuulize.
Samahani sana kwa hilo.
Etugi. Etugi.
Usilie, wala huna sababu ya kulia mwanangu. Nyamaza kabisa kulia. Hiki mwanangu ndicho ulichokilima na sasa ndo unakivuna, wala hakuna sababu ya kulia. Kweli mwanangu Sami, leo umekwenda kuyafanya mambo kama haya, umekwenda kutufedhehesha wazazi wako, umekwenda kutuvua nguo. Kitu gani umekifanya mwanangu? Lakini ni kitu gani hasa kilichokufanya wewe mpaka ushindwe kuizuia ndoa yako mpaka yakatokea haya? Hebu nieleze kwanza.
Ni kweli baba, nimemkosea sana mume wangu. Ilikuwa hivi.
Sami. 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 Ah, mke wangu. Tolee password mara moja, nitaka niongee na mtu hapo kwa sababu simu yangu nilikuwa nazungumza naye, simu yangu imekata pesa.
Hebu chukua simu yangu. Nikutolee password hiyo vipi baba?
Mke wangu.
Sio mke wangu, nikutolee maana umekuja nitolee password, nikutolee password kwa misingi ipi? Kwani wewe una simu yako? Na mimi sina simu yangu. Wewe password unaanza kuiona leo? Eh?
Lakini mke wangu.
Lakini mke wangu nini? Password yangu inakuhusu nini? Eh? Password yangu inakuhusu nini? Hii password nimeweka tokea unaanza kunitongoza, nimeweka password humu. Sasa nashangaa leo mke wangu nitolee password. Nikutolee password inakuhusu.
Mke wangu Sami. Kwani tatizo nini? Mke wangu.
Wewe sema tu kama unanitafutia sababu basi ili mimi niondoke. Na kama umenichoka pia naomba uniambie. Lakini mimi kukutolea password kwenye simu yangu haiwezekani.
Sasa mke wangu Sami, swala la talaka linahusiana nini na password?
Kwa hiyo umeniita kwenu kunyanyasa, si ndio? Na kama umenichoka nige tu talaka yangu mimi niondoke. Kwetu sijaua itubi. Sawa? Eh? Maana una visababu haviishi. Leo umekuja na password, kesho utakuja na kitu kingine.
Haya, basi mimi natoka kidogo. Basi hivi vitu utaweka mwenyewe ndani, basi mimi
Wewe nenda tu na hicho kiti. Mimi sina muda wa kuinuka kuingiza ndani.
Bwana, mimi nimekuita. Nina jambo la kukwambia. Nenda kamwambie ndugu yako achane na huyu mwanamke huyu mwanamke. Kamwambie achane naye huyu mwanamke, si mwanamke. Si mwanamke mwenye maadili mazuri hata kidogo. Mwanamke gani muda wote anachati simu sijui. Alafu mimi ndio mkwewe. Akinisalimia akasimama kama mstimu. Maadili gani haya? Kwa hiyo nenda kamwambie achane. Na kama anataka mwanamke basi tutamtafutia. Wapo ambao wenye tabia nzuri, wapo. Si wote wanakuwaga wabovu, wapo. Ingawa hivi sasa ndio walio wengi wenye tabia kama hizi, lakini wapo wenye maadili angalau.
Baba, unajua mimi toka siku ya kwanza nilimuona kabisa kama yule sio mwanamke sahihi, lakini nilishindwa kuzungumza chochote kwa sababu mapenzi siku zote hayaingiliwi wala hayashauriki kabisa ya. Lakini kila siku zinavyokwenda hali inazidi kuwa mbaya, inazidi kuwa mbaya, na tunapoendea nahisi kuna jambo baya zaidi litatokea.
Sasa hapo ndio unapokosea wewe. Hapo ndio unapokosea. Kuto kumueleza makosa yake. Mweleze. Tena namueleza kwa faida yake. Kwa nini usimueleze? Mapenzi kitu gani? Watu wanachotutafuta hapa ni maadili. Maadili mazuri.
Mimi nitajaribu kuzungumza naye. Kama hatonielewa basi mimi nitaachana naye.
Yeye nenda mweleze. Nenda mweleze baba kasema hivi. Mimi nimemaliza.
Sisi ndio vijana. Sisi ndio vijana na ndio tunaamua sisi tutengeneze taifa letu au tulivunje.
Ah, Dole.
Eh.
Nakuaje baba?
Shwari.
Shokari.
Kama kawa.
Harakati.
Mambo vipi mwana?
Vipi Kondo?
Da fresh.
Mambo mengine?
Ah, safi.
Da baridi vipi?
Vipi?
Mupo?
Ah, tupo.
Mimi nafika zangu gengeni kidogo hapo, si unajua tena. Pata mahitaji nini?
Mbona haraka? Ujue wewe Hetugi, sisi zamani wewe unajua ulikuwa mwamba wewe. Tulikuwa tunakaa tunashindana kupitisha haja ndogo kwenye kichwa cha mtu. Sasa hivi Hetugi wewe hata kukojoa ule fastuli uwezi. Wewe umefemea wewe, umenywea wewe. Hebu mwambie anajua kwa nini ananywea wewe. Mwambie wewe.
Bwana ndugu yetu, sio siri, sisi tunaumia
Sana.
Unaumia kitu gani sasa?
na ndio maana yani mguu huu ulikuwa unakuja nyumbani kwenu. Yani bora hata tulivyokutana njiani ndugu yangu.
Shida nini? Shida nini haswa?
Shida yetu sisi, umeona bwana, kuhusu wewe, sisi tunakuonea huruma ndugu yetu.
Sana.
Kwa nini unaniona?
Tumekaa tumefikiria, lakini tukasema hii haiwezekani, lazima tuende tukamwambie ndugu yetu
Ndio.
kuhusu shemeji. Umeona bwana, wewe ndio tulikuwa tunakuaminia wewe katika kijiji hichi. Umeona bwana, najua kama umeondoka, lakini sasa hivi umerudi, lakini si yani imekuwa kama kioo kwako wewe. Lakini ndugu yetu wewe kwenda kuchukua kikapu kwenda gengeni, wewe ndugu yetu.
Sikiliza Kondo. Mimi nilijua labda nimerudi huku kijijini, nyinyi ndio mtanipa mwongozo, bwana tufanye hivi, ingia hapa tupate riziki, maisha yaendelee. Lakini kumbe ndio imekuwa mnaanza kujaji kuhusiana na maisha yangu mimi na mke wangu. Kondo, wewe hujaoa. Oa alafu uje kunishauri.
Heturugi, sisi hatusemei kwa ubaya. Sisi hatusemei kwa ubaya kabisa Heturugi. Sisi tunakujua tangia utotoni Heturugi. Yule mwanamke sisi tunamuona. Mwanamke yule atakuua, mwanamke anakunyonya, atakuua.
Sikiliza Dole. Yaani katika kitu ambacho sipendi na sihitaji na sitarajii, kitu ambacho kumzungumzia mke wangu. Ushanifahamu hapo? Hakuna cha, yani wewe ni kitu ambacho yani unakaa unafikiri unazungumzia vitu ambavyo yani ambavyo havina hata msingi kwenye maisha yako wewe.
Wewe ndugu yetu.
Sisi tunakushauri wachane naye tu, atakuua huyo. Shauri yako.